Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Esma hapa anacheza ngoma ya Nandy.
Yep. Anaenjoy.
Esma ni enjoy.
Kuna burudani.
Esma bwana, shape lipo.
Yuko vizuri sasa hivi, ni tofauti na kipindi kile wanadai kwamba alikondeshwa na Msizwa baada ya kuachwa akawa amepungua, lakini sisi tukasema kwamba alikuwa ni maradhi kwa sababu tunaona alifikia mpaka point ya kuongezewa damu. Kwa hiyo ndio kilichosababisha akapungua. Sasa hivi kanenepa mpaka kama kwenda gym. Sasa hivi anakwenda gym, anafanya mazoezi kuweza kupungua. Sasa hivi naona yuko happy, unajua maisha ya sana sana sana.
Sasa hivi kumbe anakula gym.
Gym sikiliza na uzuri mno. Naenda gym sana.
Au ndio maana kidogo kamwili kamekuwa vizuri, japokuwa tumbo bado lipo.
Maana sasa anajitahidi kuendelea na mazoezi. Kwa hiyo akikaza atapungua zaidi. Dada yuko ana furaha, yupo kwake, analipa bills, anafanya nini, kila kitu tunajua zile no fake details, no? Yaani kila kitu ni cha kwake. Maisha ni burudani sana. Unajua ukiweza yuko huko South Africa na harakati zake na anakuja mara moja moja huku kwake.
Msizo sijui uko wapi sasa hivi ndugu yangu. Unasema ukiweza?
Ukiweza kuwa na kumiliki pesa za kwako mwenyewe, ukawa unafanya kitu cha kwako mwenyewe, unaishi kwako, yani unajua kuna furaha fulani hivi unaipata. Hawa wanawake siku hizi ndo wanataka, yani mwanaume anakuwa naye wa kumchagua kwamba nataka niwe na mtu fulani na tukizinguana hivi, au mimi nakuwa na kapenzi hivyo tuna spend, nikiwa labda nahitaji hiyo siku najisikia bored, nahitaji kuwa na mpenzi, namshtua mpenzi wangu anakuja, lakini sihitaji tena kuwa kwenye mahusiano.
Ndio. Ndio.
Anakula vizuri, ana mpenzi wake, atapata stress za nini? Unaona hapo mtoto anacheza tu hapo ndani nini, kula ngoma burudani.
Bwana, hebu tuangalie hapo hiyo video sasa ambayo Esma kaweza kuiposti. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, Esma akaja akaandika kwamba ila Hennessy ikiingia kichwani kwangu ni furaha tu. Anasema kwamba nikiwa home, haya wapi kwamba wapi pana vibe? Mnistue jamani, maana hili vibe sitaki lishie home tu.
Maana yake alikuwa ameshapiga ampiga vyombo, alafu anauliza wapi kuna vibe leo jamani, tushtuane twende na mimi leo nitokee, maana hii vibe naonalo sitaki lishie nyumbani.
Hennessy.
Unajua ndio usikia kwamba mtu anakunywa pombe zinakupeleka tamani kupata mwanaume, ndio hao unakuta sasa tamani hapa ningepata na bwana hapa maisha ingekuwa burudani.
Juma Lokole akaja akasema mumeo leo kabadili timu.
Nani meo?
Kwamba meo leo kabadili timu.
Ndio nani huyo?
Silikuwa ni jana day na Simba Day.
Ya Simba Day.
Sasa kuna mume wake labda Esma alibadili timu, sasa sijui nani.
Okay. Huenda
Sasa kwamba halafu kila mara unamsema mume wangu. Anasema Esma kwamba unamsema mume wangu Esma na hatujaona au kishafunga ndoa na ya mkeka. Anasema sisi mashabiki vyote tutafata.
kama kila siku anamsema kwamba Esma ana mume, je, au amefunga ndoa ya mkeka au nini nini? Wanataka wenyewe semeni, sisi tutafuata chochote. Nivyoelewa kwamba kila siku Juma Lokole anakuwa anamsema mume wake na Esma huyo. Sasa huyo mume gani sasa, labda ameshafunga hata ndoa ya mkeka.
Esma akaja akasema kwamba sio kweli bwana, kama nilivyokuambia Juma Lokole.
Unajua na wenyewe mambo mengine ni siri ya kambi.
Sasa kwamba nipo getini hapa nifungulie.
Nani huyo?
Jamaa fulani hivi anaitwa ni Rashidi.
Ndivyo geti nifungulie. Tuende kwenye vibe au nije tuvaibike wote nyumbani.
Esma akaja akasema njoo. Sasa kwamba asante sana, jibu zuri. Huyu Rashidi Rikadi akasema nakuja tu, tulewe wote hadi tulewe tena, sio shida zetu.
Ni za kwao. Wanaoumia.
Hapa anasema kwamba nakuja tucheze wote Esma, kwa sababu kwamba wewe ni mzuri bwana. Sema Esma, fanya zoezi la tumbo dia, maana tumbo ndo bado lipo la sana.
Anajitahidi asiye anafanya mazoezi, anajitahidi sana. Namuona yuko busy na mazoezi sasa hivi.
Huyu sasa kwamba kiuno chenyewe kigumu kama pua. Esma akaja akamjibu akamwambia kwamba sasa umesikia hapo kuna kukatika viuno.
Kama
Anasema nikatie mauno ni mcheza mi, kwamba nikukatie mauno mimi ni mcheza show.
ni hatari. Jibu pale pale. Kwamba kiuno kigumu kama pua, lakini anamwambia sana nataka hapo kuna mambo, kuna mashindano kata viuno.
Sasa kwamba ndio maana pitia kutaki. Anasema shida kuhangaika na dumu ni nini? Kwa sababu hapa na maana gani?
Kuhangaika na dumu maana yake ni zito labda akatiki, yani mzigo uzunguki.
Sasa kwamba kimekuuma kweli Esma. Anasema lakini kiuno chako ni kigumu kama ngano iliyolala.
Watu wana mambo. Kwa hapo nakwambia alikuwa anashindana, huwezi jua akiamua kwamba aachie. Kwa tena muone Esma ni mtaalamu. Nakumbuka kipindi kile alikuwa ni event gani wakina Aristotle ya Esma akawa anakata kinyama. Ilikuwa ni kipindi amekuja Tanasha, kuna kipindi fulani ilionekanaga Esma anakata Aristotle. Esma, Esma komesha, komesha Esma. Anajua kucheza sana mdada, sema tu ni kwamba kuna aina ya mziki pia. Kuna mziki unacheza kiustaarabu, kuna mziki mwingine unatakiwa ujiachie.
Huyu anasema kwamba mzuri kama hujazaa vile. Anasema kwamba hata nawe pia unakosea dada. Anasema huyu mwingine anasema kwamba anasemaje, unatoka wapi kujibu vichwa rungu kama hao? Kwamba unatoka wapi kujibu vichwa rungu kama hao? Kwa sababu kwamba tumbo kama turubai.
Watu wana kazi, watu wana kashfa, watu wana vitu vya ajabu.
Esma akaja akasema nina watoto wawili wametoka katika hili turubai. I'm so proud of myself.
Jibu zuri sana. Ya, kwa sababu ameshazaa mpaka watoto wawili, alafu unataka tumbo liweje sasa kwa mfano?
Huyo akaja akasema watoto sio shida, hata sisi tuna watoto, wewe ndivyo livyo.
Tumbo kama turubai.
Esma akaja akamwambia kwamba kabla hujaja kucomment kanunue simu nzuri, maana hiyo unaotumia kwenye picha zako hazina quality nzuri. Kwa hiyo Esma amebonyeza akaenda anayebishana naye ni nani?
Inabidi angalie kwanza anayebishana naye ikoje, yani sura yake ikoje. Alafu unajikuta wakirudi akuta hata na followers hata milioni. Ni nani huyu star gani ananitukana mimi? Lakini sasa ukuta followers hata 10, 30, 100. So huyu
Kumbe star wanaowatusi wanaobonyeza geti.
unaangalia kwanza hivi ni nani huyu anayetukana mimi?
Inawezekana mjua.
Sasa watu wana mambo.
Wakikujua tu kosa la jinai.
Wakisha kujua inakuwa ni kwa sababu beef tayari imeshatengenezwa huyu kwenye Red Cross, na ni miongoni mwa watu ambao washa kunitukana. Kabla hujanitukana mimi uje comment kanue simu nyingine kwanza.
Sasa kwamba huyo uliyemwambia anunue simu umeona wigi lake?
Umeenda kumwangalia wengine.
Esma umeona na wigi lake?
Mbona hujaliongelea? Watu wa Mbeya nchi hii.
Sasa kwamba hivyo unajiona ulivyo sura yako nzito. Kwa kwamba anasemaje huyo? Anasema kumbe unajibugu comment Esma. Anasema nitakuwa na kukera sana ili unijibu. Anasema kwamba watu wana tabia mbaya sana, wanaponda watu. Ukiingia peji zao sasa utakimbia.
Nyuso na sura. Lakini ndo kwanza wanatukana sana.
Sasa kwamba piga kelele kwa magoti yake wewe, yamekataa rosheni. Waue.
Mwarabu. Huyu ni Mwarabu kabisa huyu.
Magoti yamekataa rosheni.
Tibia kila magoti yake wewe.
Sasa kwamba magoti meusi. Sasa kwamba sema magoti meusi. Kwa sasa kwamba umetisha mama, unajua kucheza sana, ongera. Kwa sasa kwamba acha kumuuzi Zuchu. Yeye mwingine sawa kwamba kakuzidi hadi mdogo wako Diamond Platnumz. Kwamba magoti yamekataa na ile rosheni.
Na kawaida mbona yana weupe kabisa hayo.